Ahlan wa sahlan msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mshale wa Matumaini. Hii ni sura ya 9. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Ni novela ambayo imeandikwa na mwandishi John Habwe. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Kumbuka katika sura ya 8 tuliweza kuangazia kwamba sehemu za mwisho ni kwamba Zingo alikuwa tayari ameota ndoto akiwa pale kwenye ndege na alikuwa anaelekea Uswizi. Lakini sasa itakuwaje katika sura hii ya 9? Ungana nami ili tuweze kudadavua ama kufahamu zaidi nini kitakachojiri. Na ni kwamba Mzee Msambale alinihimiza kila wakati kutia bidii. Ni huyu Zingo anasema kwamba huyu Mzee Msambale alimuhimiza kila siku kutia bidii katika maisha, na anasema kwamba maisha ya upweke yaliendelea kunisonga pia, ingawa tuliishi na Deno. Urafiki wetu ulididimia kila siku, iliingia doa. Tulizungumza kwa nadra sana. Huko anasema tuliishi katika nyumba moja bila kupendana wala kuwa na ushirikiano wowote. Tulikosa utangamano waliokuwa nao watu walioishi katika nyumba moja. Ungedhani nyumba hiyo kulikaa fisi na mbuzi. Aibu iliyoje! Sasa ni huyu Zingo anasema uhusiano wake na Deno ukawa kwamba umekuwa katika hali mbaya sana, lakini anasema nilikumbuka marehemu mamangu zaidi. Upweke ulinivaa. Anasema labda upweke niliokuwa nao ndio ulionifanya nimkumbuke. Haikupita siku hata moja bila picha ya mama yangu kunijia katika kumbukumbu zangu. Nilitamani kumuona tena na kumweleza hali ya mambo ilivyokuwa. Sasa ni huyu Zingo anamkumbuka mamake, lakini atafanyaje? Yuko katika hali ya ukiwa na hali ya upweke. Atafanyaje pia, hasa ikizingatiwa kwamba huyu rafiki Deno hawasikizani na kwamba yuko katika hali mbaya sana. Lakini anasema nimechoka na hii dunia, nichukue nije huko uliko nikapumzike na mimi pia. Ni huyu Zingo anasema nichukue nije huko uliko nikapumzike na mimi pia. Huwa anasikia watu huja huko kupumzika mathila ya dunia. Mawazo yalinipitia akilini siku baada ya siku. Anasema licha ya matatizo mengi yaliyonizonga, bado niliona nilitaka kuishi duniani japo kidogo. Shule ilinitia ama iliniwia ngumu kila siku. Wakati fulani nilijihisi kulia, hasa nilipokumbuka ndoto niliyoota majuzi yale. Nilitamani ingekuwa kweli, lakini sikuwa na uwezo wa kubadili ndoto kuwa ukweli. Siku moja Mzee Msambale alinipata nikiwa nimekaa pekee. Na sasa huyu Mzee Msambale anapompata wanakuwa wanazungumza mambo mawili matatu, na anamhamasisha, anamwambia hata kama utakaa peke yako, jaribu usome ili ubongo wako uwe angalau unashughulika na kitu fulani. Sitaki upatwe na maradhi ya akili. Sasa ni huyu Mzee Msambale anamwambia Zingo, hata ingawa unakaa peke yako na una upweke, hakikisha kwamba una kitu ambacho unasoma ili aghalabu ubongo wako usikae bure. Huenda basi ukapatwa na matatizo mengine, kwa mfano maradhi ya akili na aghalabu msongo wa mawazo. Ni huyu Mzee Msambale anamuhimiza Zingo. Lakini kila siku tulisikia kuhusu athari za vita nchini Doneka, suala ambalo lilitutia kiwewe, na ni jambo ambalo analizungumzia. Anasema kila habari tuliyosikia ilitutia kiwewe. Vita hivyo vilikuwa kama moto uliozimwa ukakataa kuzimika. Tulisikia kuwa maelfu ya watu waliokufa walistiriwa katika makaburi ya halaiki, na wengine waliobahatika kama sisi walitoroka wakahamia ughaibuni. Ajabu ni kuwa licha ya vita kuendelea Doneka, niliendelea kushikwa na hamu ya kurudi nyumbani. Nilisadiki waliosema nyumbani ni nyumbani, ingawa pangoni. Sasa ni huyu Zingo anasema hata ingawa kule Doneka kuna vita, yeye anataka kurudi, lakini anaona kwamba watu wanafia huko, watu wengine wako yani hawana mahali pa kulala ama pa kuishi, lakini yeye anasema kwamba anataka kwenda huko. Lakini pia anasema Deno alifunganya virago vyake na kuondoka, sikuweza kumwambia chochote. Ni huyu Zingo anasema alipokuwa akitoka sikuambiwa ama sikumwambia kitu. Nilitaka kusema kitu lakini kinywa changu kilikataa kufunguka. Alikuwa amebadilika si haba.
Alimiliki sana simu za bei ghali. Sasa huyu Deno ana saa na ana simu za bei, hatujui alikuwa ametoka amezitoa wapi. Sikujua alizitoa wapi. Yeye kama mimi tuliishi kwa misaada ya wahisani. Sasa huyu Deno ametoa wapi hiki ambacho wanasema ni saa na simu za bei, ameitoa wapi? Na sisi wote ni wakimbizi. Sasa ni huyu Zingo anashangaa shangaa hali hiyo, lakini Zingo anamtembelea mzee Msambale baada ya kuugua. Anasema tangu nitoke kwa mzee Msambale, siku niliyosikia habari mbaya kuhusu ama kumhusu baba yangu, niliogopa kurudi tena kwake. Lakini anasema kwamba kwa sababu alisikia huyu mzee Msambale ni mgonjwa, akaamua kwamba lazima amtembelee. Na anasema alionekana kuwa na hasira nyingi siku hiyo, hasa baada aliposikia jinsi mke wake na mwanawe wa pekee walivyokufa. Sasa tunaona pia kwamba huyu mzee Msambale aliweza kuathiriwa kwa sababu mwanawe na mkewe waliweza kuangamia. Sasa huyu Zingo anaamua kumtembelea ili kujua kulikoni. Na mzee Msambale alikuwa amekonda na kukondeana. Anasema mkononi alikuwa na bendeji. Na ni kwamba Zingo anasema nilifika kwa mzee Msambale saa 9 za mchana. Alikuwa katika nyumbani ama alikuwa katika nyumba yake ndogo. Kwa kweli mzee Msambale alikuwa akiugua. Nilikaa kwenye kigonda. Mzee Msambale hali kadhalika, macho yake yalikuwa yamefumbwa kama mtu anayefanya sala. Usingejua sala yake ilihusu nini. Sasa ni huyu Zingo anaelezea. Lakini pia Zingo anasema Mungu tu ndiye aliyejua yaliyokuwa katika kina cha moyo wa kila mmoja wetu. Nilimtazama mzee Msambale hapo alipokuwa ameketi. Sasa ni jambo ambalo tunaambiwa hapo, na alikuwa amekonda na kukondeana, lakini tunaambiwa kando yake kulikuwa na kikombe cha chai alichokitilia, lakini hakuwa amekunywa chai. Mkono alikuwa amefungwa bedeji. Tunaona kwamba alizungumza maneno yasiyoeleweka. Alisema kama mtoto aliyekuwa akijifundisha kusema. Nilipokuwa katika nyumba ya mzee Msambale, akili yangu ilijaribu kuitathmini hasara ya vita na maisha ya kukaa ughaibuni. Anasema niliamini vita vilikuwa na hasara kubwa. Vita vilionyesha upande wa binadamu uliokuwa na uozo mkubwa. Kama si vita, basi huyu mzee Msambale angekuwa kwake nyumbani, nami pia ningekuwa nyumbani kwetu nikiendesha maisha yangu. Sasa ni huyu Zingo anajaribu kuwaza kuhusu vita, adhari za vita. Anasema kwamba jamii ambazo zinapigana kwa kweli huo ni uozo mkubwa katika jamii. Lakini anasema baada ya kukaa kwa muda wa saa 2 kwa mzee Msambale, huyu Zingo akawa anaondoka, na anasema kwamba alipoondoka, anasema moyo wake ulijaa huruma. Nilimwombea kimoyomoyo, nilitamani Mungu anayejalia waja wake angemjalia na kumpa afya haraka ili apambane na panda shuka za maisha akiwa mzima wa afya. Ni huyu Zingo anaendelea kumwombea huyu mzee Msambale, ila anamwombea kimoyomoyo akisema Mungu na kuomba msaidie huyu mzee Msambale agharabu arudi katika hali yake ya kawaida. Mimi nataka asaidiwe, lakini sasa inasemekana kwamba hali yake ni mbaya kabisa. Lakini anasema kulikuwa na uvumi kuwa mlima wa Ghera ungeripuka tena baada ya miaka 10 ya kulipuka hapo nyuma. Na anasema kwamba uvumi huo ni uvumi ambao ulisababisha mambo mengi mabaya kutokea. Anasema kama ungeripuka ungerusha jivu la volcano ambalo lingesababisha madhara makubwa. Watu walikuwa na wasiwasi. Nilianza kufananisha wasiwasi huo wa jivu la volcano na wasiwasi wa vita tulivyokuwa navyo nyumbani Doneka. Sasa ni huyu Zingo anasema. Lakini Zingo anakumbuka maneno ya mamake. Anasema wewe Zingo, sasa ni maneno ya mamake Zahara. Anasema wewe Zingo ni kijana wa kisasa, ujikaze, maisha si rahisi, hayaendi ila kwa nyenzo, na nyenzo ni wewe na akili zako. Anasema sikumjibu mama, macho yake yaliyofifia kwa ugonjwa yalinitazama kwa makini, ni kana kwamba alitazama ndani ya nafsi yangu. Siku hiyo nilikumbuka wosia huo. Sasa ni huyo ama ni huyu Zingo anakumbuka maneno ya mamake akimwambia kwamba wewe una jukumu la kuhakikisha kwamba unarekebisha ama unatengeneza maisha yako. Lakini nishukuru mashirika ya kuwasaidia wakimbizi kwa msaada wao. Anasema kwamba tuliweza kupewa mavazi, usaidizi tuliopewa na mashirika ya kusaidia wakimbizi. Sasa nilitazama ama nitazamia kuwa mwanasheria. Nitaka kusomea uanasheria ili niweze kurudi Doneka siku moja kutetea haki za binadamu, hususan watoto wadogo. Azma hii ilinikaa moyoni. Hata siku moja nikaona nimueleze mzee Msambale. Aliamua ama nilimwambia na kwamba jambo hilo likawa kwamba linamfurahisha. Anasema ningependa kuwa mwanasheria wa kutetea haki za binadamu, nilimueleza mzee Msambale, na anasema kwamba mzee Msambale akawa kwamba anafurahishwa na jambo hilo, na anasema kwamba atafanya juu chini ili ahakikishe kwamba huyu Zingo anatimiza ndoto yake. Lakini Zingo anasema kwamba alichuana na vitabu bila kuchoka. Anasema kule kukataliwa, nilikokataliwa na vijana wenzangu kulinifanya kutia juhudi zote katika vitabu. Anasema nilivizamia kama mchwa katika ujenzi. Kila nilikokwenda nilikuwa na kitabu mkononi. Kila nukta iliyopita nilitumia kupanua maarifa ya elimu yangu. Wale vijana walionibagua wakaanza kunisemea, anajifanya msomi sana, tutaona atafika wapi, ni dudu vile wa vitabu. Maneno hayo yalipofika yalinikera mwanzoni, lakini baadaye yalinijengea mwamba wa matumaini katika moyo wangu. Nilizidi kutazama mbele na kuomba Mungu anisaidie. Ni huyu sasa Zingo anasema kwamba alichuana na vitabu, akaanza kusoma kabisa kwa sababu hakuwa na lingine la kufanya. Sasa anataka kuwa mwanasheria karabu asaidie jamii yake. Lakini tunaona kwamba Deno anatoweka kabisa, na tunaona kwamba ni jambo ambalo linamhuzunisha sana huyu Zingo. Anasema Deno alikuwa ametoweka kabisa, mfano wa wingu wakati wa kiangazi. Hata nilipotaka kumtafuta ili tupate kusuluhisha tofauti zetu sikumpata. Naona kwamba ni jambo ambalo lilimshtua hapo sana Zingo. Lakini nasema kwamba kambi ya wakimbizi ikawa inavamiwa na magenge yaliyohangaisha wakimbizi usiku na mchana, na anasema kwamba genge moja maarufu lilikuwa linajulikana kama The Moonlight. Na anasema lilihangaisha wakimbizi usiku na mchana. Lilikuwa genge la vijana 40. Lilikuwa vigumu ama ilikuwa vigumu kwa watawala kuwashika vijana hao kwa sababu walibadilisha mbinu zao za kufanya ujambazi. Serikali iliwasaka usiku na mchana. Mkono wa serikali haukufa moyo, uliendelea kuwasaka. Serikali iliendelea kuwasaka hadi iwatie majambazi hao nguvuni. Kwa hivyo Zingo anatueleza kwamba katika hii kambi ambayo walikuwa wanaishi kwamba kuna genge la majambazi kwa jina Moonlight ambalo linavamia na kuwanyang'anya wananchi mali zao, na wanafanya hivi usiku na mchana. Anasema kwamba polisi walikuwa tayari wameanzisha mchakato wa kutafuta majambazi hawa. Lakini watoto waliotumwa dukani waliweza pia kunyang'anywa pesa na wengine walipigwa, wengine wakanajisiwa. Ilifika wakati mpaka ikawa muhali kutembea usiku. Vijana wakawa wanatembea katika vikundi vya watu watatu. Mimi nikawa katika hali ya woga. Sasa imefika hata kutembea usiku imekuwa ni mtihani, lazima mtembee mkiwa katika kundi, kwa sababu hili kundi la majambazi ama hili kundi la wezi kwa jina Moonlight linahangaisha watu. Tunaona kwamba pia watoto wakitumwa dukani pia wana shughuli za kuwanyang'anya na kuwanajisi. Lakini watu waliokuwa wazuri waligeuzwa na kuwa watu wabaya. Watu waliokuwa wazuri sasa washakuwa wabaya, na wale wabaya walikuwa wabaya zaidi. Lile kundi liliponaswa ujambazi ulipungua. Hata nikashukuru Deno alivyoondoka. Ni huyu Zingo anasema kwamba mambo yamebadilika sana kwa sababu watu wamekuwa wabaya zaidi. Ni jambo ambalo analisema, lakini anasema wangedhani nilikuwa ninashirikiana naye katika uhalifu ule. Sasa kumbuka uhusiano wa huyu Zingo na Deno, watu wakawa wanafikiri kwamba pia huyu Zingo yeye ni mmoja wa wahalifu hao. Anasema Deno akatoka hatua ya kuwa mkimbizi na kuwa mfungwa. Katika vijana 100 walionaswa, 40 waliachiliwa huru. Sasa ni jambo ambalo analielezea hapo huyo Zingo. Zingo anasema moyo wake ulimlilia Deno, kijana aliyekuwa mzuri. Anasema moyo wangu ulimlilia Deno, alikuwa kijana mzuri, mazingira yalimwathiri vibaya na kuwa alikuwa angali mbichi, yalimkunja kwa wepesi. Sasa nilimkosa zaidi kuliko nilivyomkosa zamani. Sasa ni huyu Zingo Anasema moyo wake kabisa unamulilia Deno, kijana ambaye alikuwa ni mzuri kabisa, tayari amebadilika, ni mazingira yamesababisha mambo haya. Moyo wake ama moyo wa Zingo ukawa unamulilia. Anasema anawazia ama aliwaza iwapo ni busara kumtembelea Deno gerezani baada ya huyu Deno kukamatwa. Sasa anashangaa atafanyaje, amtembelee ama sasa pia akimtembelea ataambiwa kwamba yeye pia ni mhalifu kama yeye. Sasa anashangaa, anasema siku moja nikajieleza, Zingo, siku moja nenda ukamuone Deno gerezani. Sasa ni huyu Zingo katika mawazo yake anajiambia. Sasa anashangaa niende nisiende, lakini anasema mimi naona yule ni mhalifu, kumtembelea kunaweza kukanichongea. Sasa nimtembelee mhalifu, labda itakuwaje, nitaonekana pia mimi ni sehemu ya uhalifu ama ninafurahia na mambo mabaya ambayo wanafanya. Lakini sasa anasema kumtembelea kunaweza kukanichongea, nitafanyaje? Anasema nilikubali nikamwachilia Deno hapo kwa mara ya mwisho, licha ya kushauri moyo wangu usimwaze, nilijipata kila siku nikimwaza. Nikawa ninasema jamani, Deno alitoka kikaangaoni akatumbukia motoni. Kama tungeongea ningemshauri kidogo. Hata hivyo alikuwa ashabadilika ama ashabadilisha mwenendo, macho yake, miguu yake na hulka yake nzima ilibadilika. Hakuwa yule Deno niliyemjua, ingawa sikumshuku kwa kosa la ujambazi. Niliona mabadiliko ndani yake yaliyonishinda kufasiri kikamilifu. Sasa ni huyu Zingo anashangaa amtembelee Deno ambaye yuko kizuizini, ama pia naye ataonekana kama yeye ni sehemu ya wahalifu. Ndiyo anafahamu kwamba labda huenda Deno basi hakuwa mjambazi, lakini mbona amekamatwa na polisi? Hatima ya Deno itakuwaje? Lakini Zingo pia anamhurumia kwa sababu tunaona kwamba moyo wake unamlilia kila siku, hasa ikizingatiwa kwamba alikuwa ni rafiki yake. Nini kitakachojiri katika sura itakayofuata? Je, maisha ya Deno, maisha ya Zingo yatakuwaje baada ya Deno kupelekwa kizuizini? Basi ungana nami katika hiyo sura ya 10 ili tuweze kufahamu kitakachofanyika. Asante sana kwa kunisikiliza. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asante. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.